Yule ambaye anayekwenda kwa shetani aka Yunus kwa watu ambao hawaelewi
Ambaye anakwenda kwenda ndugu yangu Muislamu, sababu ambazo za
akizungumziwa nyayo pia hatuisahau na kuangalia
kuhusiana na leo hii kuangalia alba ambayo inayolinganisha
baada ya kwenda
uamini ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye anayeweza isipokuwa ni kwa matashi yake
Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye mwenye cheo kikubwa, yule ambaye mwenye daraja kubwa, yule ambaye anayekwenda kwa shetani.
ambaye
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika kipindi chetu cha malezi katika malezi ya Kiislamu ndani ya Qur'ani tukufu. Katika halaka yetu ya 4 tulizungumza katika halaka zilizopita kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayakusudia kuyafanya kwa wale Waislamu ambao waliokubali kuufuata Uislamu. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Jalla waala wakati alipotuumba akamleta mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alituteremshia Qur'ani, Qur'ani ambayo haikuacha kitu cha aina yoyote. Imekuja ikazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali yanayomhusu mwanadamu, ikazungumza matukio mbalimbali ya ghaibu ambayo Muislamu wewe huwezi kufikiria kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angetuelezea. Sasa ni juu yetu sisi kuitumia akili yetu katika kuifuata haki. Ndugu zangu katika imani, hilo ndio kubwa na ndio sababu ya mtume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaleta mitume. Mwenyezi Mungu amewaleta mitume ili waweze kubainishia watu njia ambazo zitakazowafanya waweze kufanikiwa katika maisha yao. Ndugu zangu katika imani, kwa nini hatufaidiki na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea? Mfano, Qur'ani hii ambayo tuliyokuwa nayo, kuna msemo unaosemwa kwamba lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Jamii, matendo yanayofanywa na jamii yana tafsiri zaidi ya wazi kulikoni maneno ya mtu anaposema. Bimaana mmomonyoko wa maadili ambao uliopo katika jamii ya Kiislamu unabashiria ya kwamba tuna matatizo katika kufuata kitabu chetu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndugu zangu ni tatizo kubwa, na ndio maana tukawepo hapa ili tuweze kukukumbusha, tuweze kukufahamisha, tuweze kukuelewesha kwamba Qur'ani inatakiwa ifuatwe ili tuweze kupata salama katika maisha yetu. Ndugu zangu katika imani, sasa hivi tunashuhudia matukio mbalimbali ya udhalili kwa Waislamu. Waislamu tumekuwa ni madhalili, Waislamu tumekuwa tukidhulumiwa, Waislamu tumekuwa tukilalamika mengi na mengi na mengi, ndugu zangu, ambayo tunayoyafanya sisi. Lakini ukiangalia sababu za udhalili huu, sababu za unyonge huu, sababu ambazo zilizofanya sisi tuendelee kuwa chini, ni kwa sababu yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuja ndani ya Qur'ani tukufu tumeyaacha. Kwa kuacha yale mafundisho na kwa kufanya mambo tunayotaka sisi wenyewe tuyafanye, yanayotakwa na nafsi zetu sisi, ndio yakasababisha tukawa hapa tulipokuwa.
Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia dini iliyokamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa bakhili katika kufikisha da'wa. Mtume alieleza dogo na kubwa. Mtume alieleza Muislamu unatakiwa ule vipi. Mtume ameeleza Uislamu unatakiwa ulale vipi. Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea unatakiwa unapotembea utembee upande gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam katuelezea, ndugu zangu katika iman, unapotaka kustarehe na mke wako unatakiwa ufanye nini. Yote haya ni kwa faida yetu sisi, ndugu zangu katika iman. Mtume alayhi salatu wassalamu pia kaja akatuelezea kwamba jamii ya Kiislamu inatakiwa iwe vipi, lakini kwa sababu tuliacha maagizo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kwa kupitia Qur'ani ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana unaona udhalili na unyonge wa Waislamu kutokana na hali tulizokuwa nazo. Ndugu zangu katika imani, kwa mfano tuchukulie mfano mdogo tu. Kwa nini hatufaidiki na Qur'an? Kwa sababu anaiangalia jamii yetu anakuta kwamba udhalili na matatizo tunayoyapata kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu tumekiacha. Sasa tuchukue mfano wa Mayahudi. Mayahudi walipomwasi Musa alayhi salam walifanya mambo mengi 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 ambayo hayastahiki kufanywa na watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Qur'an tukufu katika kisa ambacho kilichokuja katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu anazungumzia bwana mmoja katika Mayahudi aliyeuawa. Wale Mayahudi wakawa wanatupa zile tuhuma kuwatupia wenzao kwamba wewe ndiye umeua. Huyu mwingine anasema hapana, wewe ndiye uliyeua. Huyu mwingine akasema hapana, mimi sijaua, fulani ndiye aliyeua. Habari zikaenda mpaka kwa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia mimi watu wangu wanasema hivi, watu wangu wanalalamika hivi, watu wangu wanalalamika hivi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ufumbuzi wa lile jambo. Akaambia waamrishe wamchinje ng'ombe. Wakishamchinja yule ng'ombe, wachukue sehemu katika yule ng'ombe wampige nayo yule ambaye aliyekufa. Mwenyezi Mungu atamhuisha, kisha atamtaja yule aliyemuua kwa sababu anamjua. Musa alayhi salam akawaambia wale Mayahudi, akawaambia jamani, nilivyoambiwa na Mwenyezi Mungu ni kwamba chinjeni ng'ombe. Mayahudi walivyokuwa wabishi, wasusuavu wa nyoyo, nyoyo zao ni ngumu, hawataki kumwamini Nabiyullahi Musa alayhi salam. Wengine wanajua kwamba ni mtume, lakini wakawa hawako tayari kumfuata. Wakawaambia, wakauliza maswali mengi, ng'ombe huyo yukoje, rangi gani? Umeona, Nabii Musa alayhi salam anawaambia, anawaelezea ni ng'ombe gani, ni ng'ombe gani wanaotakiwa wamchinje. Mwisho yule ng'ombe wakamchinja, wakampiga nayo yule maiti. Yule maiti akafufuka, akasema, akamzungumza yule aliyeua. Kisa hichi ni muujiza kwa Nabiyullahi Musa alayhi salam. Lakini Musa yeye alitegemea baada ya haya matukio basi wale Mayahudi watamwamini Musa na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu ambazo alizokuwa amekuja nazo. Ndugu zangu katika imani, lakini baada ya hayo yaliyotokea ni makubwa, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuhumu wale Mayahudi kwamba walivyofuata baada ya kubainikiwa na haki, baada ya Mwenyezi Mungu kuwaonyesha muujiza juu ya usahihi wa utume wa Musa alayhi salam, wale Mayahudi wakampinga Musa, wakakataa yote aliyokuja nayo, wakaendelea kufanya mambo yao waliokuwa wakiyafanya tangu zamani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuhumu Mayahudi, akawaambia hivi: thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijaratin au ashaddu qaswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazituhumu nyoyo za Mayahudi kwa kusema thumma qasat qulubukum, kisha nyoyo zenu zikawa ni susuwavu sana, nyoyo zenu zikawa ni ngumu, nyoyo zenu zikawa haziko tayari kuifuata haki, nyoyo zenu zikawa haziko tayari kuifuata Taurat iliyoteremka kwa Musa alayhi salam. Min ba'di dhalika, hii al-ismu al-ishara, neno hili la ishara, ismu al-ishara, linarudi katika kisa tulichokizungumza cha kuchinjwa kwa ng'ombe na kuzungumza na kuhuishwa mtu ambaye aliyekuwa amekufa tayari, na kueleza yule aliyefanya tukio la mauaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuhumu Mayahudi kwa kuambia, kisha nyoyo zenu zimekuwa ni ngumu baada ya kuona muujiza, fahiya kalhijara, zimekuwa ni kama vile mawe, au ashaddu qaswa, ama mawe pia ni rahisi, ni laini kuliko ni nyoyo zenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuweka wazi, akaendelea kuwabainishia kwamba miongoni mwa mawe, wa inna minal hijara, hakika miongoni mwa mawe, lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna mawe ambayo ndani yake kunatoka mito, watu wakafaidika na hiyo mito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kuzungumza kwa kusema wa inna minha, na miongoni mwa hayo mawe, lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma, kuna mawe mengine yanapasuka, watu wakafaidika na yale mawe, mito ikatoka, maji yakatoka ndani ya hiyo mito. Wa inna minha lama yahbitu min khashyati llah, na miongoni mwa hayo mawe kuna mawe mengine yanapasuka kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusambaratika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kwa kusema yote hayo mnayoyafanya msisahau kwamba wama Allahu bighafilin amma ya'malun, Mwenyezi Mungu sio mwenye kughafilika kwa yale yote mnayoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wanachuoni wa usulu wanasema al-ibratu li'umumi al-lafdhi, al-ibratu bi'umumi al-lafdhi la bikhususi sabab. Mazingatio katika sheria, sheria inapokuja habari ikaja inawazungumzia watu wabaya, basi mazingatio katika hiyo sheria inayozungumzia watu wabaya sio kwamba ni hasa kwa wao, isipokuwa hukum inaenea kwa wote wenye kufanana na wao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nyoyo zetu zikiwa ngumu, zikaikataa Qur'an, zikayakataa malezi na tarbia ambayo iliyomo ndani ya Qur'an, basi tutakuwa tumefanana na Mayahudi. Nyoyo zetu zitakuwa kama za Mayahudi, tutalaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, kususua kwa moyo, moyo kuwa mgumu kunaletwa na sababu mbalimbali ambazo zinasababisha moyo uwe mgumu. Wapenzi watazamaji wa TV yetu hii, kitu cha muhimu ambacho kilichokuwa wazi hakina mashaka ndani yake ni kwamba nyoyo zetu zimekuwa ni ngumu kwa kuikataa Qur'ani na kuitumia na kuifanyia kazi. Na ndio maana udhalili tuliokuwa nao na matatizo tuliokuwa nayo na maovu tuliokuwa nayo na maasi yalivyoenea ni kwa sababu Qur'ani tumekataa kunufaika nayo. Ndugu yangu Muislamu, tukiikataa kuitumia Qur'an, tukakataa kunufaika na Qur'an, basi ujue yale tutakayoyapata basi yatakuwa ni kama vile kama yale yaliyowateremkia Mayahudi. Kwa sababu ni moja, wale walimkataa Nabii Musa wakaikataa Taurat, na sisi tumemkataa Mtume tukaikataa Qur'an. Kwa hiyo sababu yetu itakuwa ni moja, kupinga yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaleta kwetu sisi na kwa faida yetu. Ndugu yangu katika imani, ndio maana ukatuona sisi tuko hapa ili tuweze kuongea na wewe, tuweze kukubainishia, tuweze kukufafanulia ni namna gani moyo wa mtu unavyoharibika. Tukisimama wakfa wa kitarbia katika kisa hichi cha Mayahudi na kuikataa Taurat na kumkataa Nabii Musa alayhi salam, kisha tukarudi katika society, katika jamii yetu ya Kiislamu, katika ummati Muhammad, Mtume amekuja akatuelezea yote ambayo yanayotakiwa. Mtume amekuja akatuteremshia, akatuletea Qur'ani. Mwenyezi Mungu amemteremshia Qur'ani Mtume, Mtume akatubainishia Qur'ani, manufaa yetu, faida zetu, yale yanayotuharibu Tukaikanusha Qur'an, tukaiacha Qur'ani, tukabaki tunaisoma tu. Zingine Qur'an zimewekwa kwenye marufufu, hazisomwi, ni vumbi, mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ukiingia, mtu ndio achukua karatasi zake mwenyewe afunua funua yaliyomo ndani yake, pia hayajui, halafu anafanya yale ambayo kichwa chake kinataka kifanye. Kwa matatizo kama haya, ndugu yangu katika iman, tutakuwa tunakwenda sivyo, tutafanana na Mayahudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulaani ndugu zangu. Tubadilike, tubadilishe maadili yetu, tuirudishe heshima ya Uislamu ili serikali ya Kiislamu isimame baina yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, in tansurullaha yansurukum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa mtamnusuru Mwenyezi Mungu, mkainusuru sheria yake, mkamnusuru mtume wake, mkainusuru Qur'ani yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia atawanusuru. Lakini kwa muda ambao hatuko tayari kuifuata Qur'an, tukaikanusha Qur'an, basi tutalaaniwa kama walivyolaaniwa Banu Israil. Ndugu zangu katika iman, sheitani hakuna kitu kinachomfurahisha sana kama mwanadamu kubadilika roho yake, kwa sababu roho ya mwanadamu ndio jauharatun kubwa, ndio kitu cha thamani kwa mtu, kwa binadamu. Ni kama ile mifano tuliyozungumza katika halaka yetu ya kwanza, ni kama vile laini ya simu ikiwa katika mobile. Sasa roho yako inapoharibika, basi mwili mzima unakuwa hauna kazi tena. Ni kama vile ile laini inapoharibika, huwezi kumpigia mtu, huwezi kuongea na mtu katika simu. Ndugu yangu katika imani, madhara makubwa ambayo tuliokuwa nayo kwa kutoka kunufaika na Qur'ani ni kwa sababu nyoyo zetu zimeharibika, nyoyo zetu zimeifuata dunia, nyoyo zetu zinapenda matamanio, nyoyo zetu haziko tayari kutaabishwa na nafsi. Tumekuwa ni watu tunaabudu nafsi zetu kulikoni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, nafsi yako haitakupeleka pazuri. Nafsi yako wakati wowote inataka mambo mazuri mazuri, inataka ilale, inataka isifanye kazi, inataka idhulumu, inataka ipate vitu kiurahisi rahisi tu bila kupata shida. Ndugu yangu katika imani, jitahidi kuikagua nafsi yako. Nafsi yako inapoharibika, basi mwili mzima na wewe mwenyewe na utu wako pia unakuwa si lolote wala si chochote. Ndugu yangu katika imani, umesahau maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam anayokuambia, anayokufahamisha, anayokuelewesha, anayokukumbusha pale anaposema ala wa inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa huwa alqalb. Hadithi hii imekuja kueleza ndugu zangu siri ya matatizo yetu sisi wanadamu. Kwa nini hatuwaidhiki na Qur'ani yetu? Qur'ani imekuja imeeleza mambo mbalimbali. Haya maendeleo tunayoyaona sasa hivi ndugu zangu ya teknolojia na mambo mengine yote yamezungumzwa ndani ya Qur'an. Lakini tunafuata yale ambayo hayakuzungumzwa, tunafuata yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatutaki tufanye sisi, lakini tuangangania na kuyafuata hivyo hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika katika mwanadamu kuna mnofu, kuna nyama. Idha salahat, hiyo nyama inapotengamaa, salaha aljasadu kullu, mwili mzima wa mwanadamu unakuwa safi. Wa idha fasadat, na unapoharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima wa mwanadamu huo umeharibika. Ala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta herufi ya tanbih ya kukuzindua wewe, ya kukukumbusha, fahamu wewe mwanadamu, wa huwa alqalb, nao ni moyo. Moyo ndugu zangu ndio siri ya maharibiko ya mtu. Moyo ndugu yangu katika iman ndio siri ya mafanikio yako wewe. Ukitaka ufanikiwe katika maisha yako ni lazima moyo wako uwe salama. Ukitaka ufanikiwe katika maisha yako na uingie peponi ni lazima moyo wako uwe salama. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii Imamu Nawawi rahimahullahu taala ameizungumzia hadithi hii akasema, ajmaa alulamau ala idhamu mawqi hadha alhadith, wanachuoni wamejikusanya, wamekubaliana ya kwamba hadithi hii ni hadithi kubwa sana ambayo mwanadamu anatakiwa aijue katika maisha yake. Na wengine wakasema hadha alhadith, hadithi hii huwa madaru lislami, ndio mzunguko wa dini nzima ya Kiislamu imesimama juu ya hadithi hii. Ndugu yangu katika iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwa kupitia hadithi ya Mtume kutuelezea sisi kwamba tuchunge nyoyo zetu, kwamba mwanadamu moyo wake unapoharibika basi huwa kimeharibika kiungo kikubwa sana kwa mwanadamu. Ni sawasawa na gari kuharibika na engine, ni sawasawa na simu kuharibikiwa na laini. Sasa moyo unapoharibika kwa mwanadamu basi lawa ni housing tu linatembea, lakini ndani ya moyo wake hamna chochote. Sasa kwa kutoa kunufaika na Qur'an, kwa kuiacha kwetu sisi Qur'ani, ndio imekuwa ni sababu kubwa ya sisi kupotea. Ndugu zangu katika imani, watukufu wa Islam, wanachuoni wengine wanasema kwamba hakika hadithi hii huwa thuluthul Islam, ni sehemu ya tatu. Kama Uislamu una sehemu tatu, basi ya hadithi hii imechukua nafasi ya tatu. Bimaana mwanadamu unapojua matatizo ndio unajua ni namna gani uyatatue matatizo hayo. Ndugu yangu katika imani, moyo wako ni kitu cha thamani sana. Moyo wako ndugu zangu katika imani, usikubali ukafanya mambo ambayo wewe utakuja kujutia baadaye. Hakika moyo ndio jauhara, ndio kitu cha thamani, ndio kitu cha ghali kwa mwanadamu. Na ndio maana Mtume akasema unapoharibika basi mwanadamu pia naye anaharibika, na unapokuwa sawa mwanadamu pia naye anakuwa sawa. Ndugu zangu katika imani, sasa tuangalie huu moyo una virusi ambavyo huwa vinaupata huo moyo kisha unaharibika kiasi kwamba hauwezi ukatumia Qur'an. Ukiangalia Mayahudi, Mwenyezi Mungu amewasifu akasema, thumma qasat qulubukum, nyoyo zenu kisha zikawa ngumu, susuwavu, zikawa jeuri, zikawa haziko tayari kumfuata Musa, zikawa ziko tayari kufuata Taurati. Pia na sisi tukiangalia hatuna utofauti na Mayahudi. Mtu tumeacha dini yetu tumewaachia mashekhe. Bwana, hii dini bwana mashekhe bwana, imebaki ya maustazi, kwamba wewe hauna haki ya kuifuata dini, ustazi ndio ana haki ya kuifuata dini. Kwa nini ndugu yangu? Ndugu yangu katika imani, dini hii haikuletwa kwa ajili ya mitume. Dini yetu hii ya Kiislamu ndugu zangu katika imani haikuletwa kwa ajili ya mashekhe. Dini yetu haikuletwa kwa ajili ya maswahaba. Dini yetu ni dini yetu sisi sote. Mwenyezi Mungu anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ambayo itakayopokelewa itakayokubaliwa kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni Uislamu. Mwenyezi Mungu akarudia akasema, yoyote ambaye atakayechukua njia yoyote isiyokuwa ya Uislamu hatakubaliwa. Ewe ndugu yangu Muislamu, fahamu kwamba moyo wako ni muhimu sana, nafsi yako ni muhimu sana kwa kukutengenezea manfaa ambayo utakayokuja kunufaika wewe siku ya Kiyama. Sasa tujiulize, ni zipi sababu za kuharibika kwa moyo? Moyo unaharibika, moyo unapatwa na virus. Bila shaka kuharibika kwa moyo kuna sababu zake. Sasa ni wewe na mimi tuwe pamoja katika halaka inayokuja, wakati tutakapokuwa tukizungumza kwa upana na kwa uwazi, tukisimama wakfa tarbawia wa kuulea moyo wako sasa upone na zile virus, tuingize antivirus katika moyo wako ili ufanye kazi, uhesabike nawe pia ni mwanadamu katika watu wengine. Tukiangalia watu wema, kuna watu walibashiriwa pepo wakiwa wanatembea. Wakina Bilal ibn Rabah wamebashiriwa pepo wakiwa wanatembea. Amali walizokuwa wakizifanya ni za kawaida, lakini moyo wao, nyoyo zao zilikuwa zimeenea, ziko sawa, ziko barabara, hazina maradhi. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Bilal, ya Bilal, mimi nilivyoingia peponi nimesikia nyayo zako wewe.
Kwani wewe ni matendo gani wewe unayoyafanya tofauti na yale wanayofanya wengine? Mtume Bilal anamwambia Rasulullah, mimi hakuna ninachokifanya tofauti na kile ulichotufundisha sisi. Bali zaidi mimi silali bila udhu. Kuna watu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawabashiria, anawaambia, akaingia sahaba akamwambia, mnataka kumjua mtu wa peponi? Masahaba akamwambia ndio. Akasema basi yule atakayeingia basi ni katika watu wa peponi. Anaingia mtu wa kawaida tu, ndugu zangu katika imani, lakini nyoyo zao zilikuwa zina imani, zina thika na Mwenyezi Mungu. Ewe ndugu yangu Muislamu, tujaribu kuwa sote katika kipindi kinachokuja ili tuzungumzie hizi virus, haya matatizo, haya mabalaa, hizi laana ambazo zinapoupata moyo, basi moyo unaathirika, moyo unaharibika, mtu anabaki anatembea tu lakini ni bua, hamna lolote ndani yake. Ndugu yangu katika iman, moyo ndio kitu chenye thamani. Kuwa na mimi, jitahidi halaka isikupite ili tuweze kuzizungumzia, tuzitibu nyoyo zetu kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tusimame tuangalie hawa Mayahudi walimwasi Mwenyezi Mungu, wakamwasi Musa alayhi salam. Bila shaka na sisi kama tukimwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaiasi Qur'ani, tutafanana na Mayahudi, halafu yatakuwa ni maajabu, wote tunaishi nao motoni. Mwenyezi Mungu atustiri na huo moto. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani thabit. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nyoyo zenye kuifuata haki. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye kufuata aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie, awajalie mashekhe zetu na wale ambao wanaosimamia ibada kama hizi kazi kubwa katika mizani ya matendo yao siku ya Kiyama. Jazakumullahu khairan ala husni istimaikum wa barakallahu fikum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.